يا ليلة النور كم فيها نلنا مطالب علوية، فيها اتصلنا بأهلنا أهل العلوم اللدنية. من كل عارف له المولى خصص بأحوال سنية، بشار كم فيش من عارف تريم بهدوب محمية. مثل المقدم وأولاده لهم فتوحات عرشية، يا باخت من زارهم يبشر حاجاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Jiongezee Maarifa, tunakukaribisheni tena kwa mara nyingine. Tulihama katika kipindi namba 9 na sasa tuko katika kipindi namba 10 kama sijakosea. Tunaye hapa Ustadh Mustafa Iqbal Samei, anasema karibu, na mtokuwa na nyie anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Tulipomaliza katika kipindi chetu namba 9, umetupeleka na kugaragara kabisa, ambapo utasema unasikia raha kumsikia mtu huyu Sheikh Hassan bin Yusuf na wale wanafunzi wake, lakini wale wanafunzi ule mchango. Kuna kijana mmoja alimwona mwalimu wake alomsomesha chumba cha kwanza, akaenda kumwamkia, akamwambia unamkumbuka? Akaambia mkumbuke wapi? Akaambia mimi nilikuwa mwanafunzi wako. Akaambia mimi nimesomesha miaka 40, nitawakumbuka wangapi? Akaambia basi mimi nakumbuka. Haya, wewe unafanya nini? Akaambia mimi ni daktari, hii nimesoma India na mimi ni daktari mkuu wa mambo ya moyo. Akaambia alhamdulillah, mke wangu na ugonjwa wa moyo, kwa hivyo utabidi umhudumie. Akaambia kutokana na yale ulionipa msingi wa ule hutolipa.
Naam.
Tizama, lakini hawa wamesomesha hawajapata malipo yote ila kwa Allah.
Naam.
Sasa Ustadh Mustafa, leo tunamzungumza nani katika mashehe wetu? Kwa wale watazamaji wetu wa kipindi hichi, hatuko mbali, ndo kwanza tunaingia kipindi namba 10, lakini tutajitahidi kukuwekeni vile viungo, zile link, na kipindi chetu si kirefu ambacho kinakuwezesha kwa siku moja ukatizama kipindi kimoja ukaweza kufahamu, kwa sababu ikiwa hujapata kipindi namba 1, 2 na 3, hii utaona kwa nini unawataja hawa watu tu, kumbe kuna kiungo, kuna connection, kwa sababu tulianza na namna Uislamu ulivyoingia katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki.
Naam.
Naam, hebu tuje tuambie leo tunamkamata nani na unatuelezea vipi akiwa yeye ni shekhe na wanafunzi wake, lakini shekhe huyu anatokana na nani? Na Shekhe Muhyiddin Al-Qahtani.
Naam.
Tayib.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nakushukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena, na leo katika mwendelezo wa kuwataja wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Qahtani ambayo tuliwataja wanafunzi 10. Sasa hivi tumeanza kipindi namba 5, leo tunaingia kipindi cha 10. Takriban vipindi 5 bado tuko na Sheikh Muhyiddin na wanafunzi wake, na bado vitaongezeka takriban vipindi 2 mpaka 3 kuwamalizia hawa wanafunzi wake. Na leo katika wanafunzi wake Sheikh Muhyiddin ni Sheikh Ahmad bin Salmin As-Sabahi. Huyu bwana ambaye ni mmoja katika wanavyuoni wa hapa Unguja, na kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh kuwa alipata umri mrefu, ameishi umri mrefu mpaka akadiriki katika zama za Said Humud, na wakati wa Said Humud alishika ukadhi katika baadhi ya sehemu tofauti za hapa Unguja, ikiwepo Unguja Ukuu, Shakani na sehemu nyingine.
Aha.
Na huyu bwana alishika ukadhi wa Unguja Ukuu kama ilivyoonekana katika nyaraka tofauti, ni mwaka 1316 alishika ukadhi wa huko Mashamba.
Naam.
Na huyu bwana taarifa zake si refu, si nyingi, huyu Sheikh Ahmad bin Salmin, japo taarifa za wanafunzi wake ni refu kuliko zake. Na hili ni jambo moja ambalo linawafurahisha mashekhe. Safari moja Imamu Subki alikuwa akisomesha darasa, ambaye yeye ni Sheikh Ali bin Abdul Kafi As-Subki. Siku alipata dharura akamwambia mwanawe Sheikh Ahmad, akamwambia leo somesha wewe. Akasomesha. Aliporudi shekhe mwenyewe sasa kushika darasa, wale wanafunzi akamwambia, bwana wewe bora pumzika, darasa za mwanao nzuri zaidi.
Kali kuliko zako wewe. Na msome Imam Subki muone kazi aliyoifanya, alafu uambie mwanawe ni mkali kuliko wewe.
Na
Mashallah.
Kwa hiyo Alimamu Subuki akasema durusu Ahmad afdal min durusi Ali, darsa za Ahmad mwanawe ni bora kuliko darsa za Ali, na hili ndo jambo kubwa ambalo linanipa mie faraja.
Na. Ndio sawa.
Basi akamwachia ile darasa.
Tayeb,
Kwa hiyo tutakuja kuona wanafunzi wa Sheikh Ahmad bin Salmini, tutawaeleza kwa urefu zaidi, kwa sababu habari zao zipo nyingi sana kuliko zake mwenyewe.
mashallah. Ndio kuliko yeye mwenyewe shekhe.
Yeye baada ya kujua tu kama alikuwa ni mtu wa Unguja na amesoma kwa Sheikh Muhyiddin na amekufa mwaka 1324.
Na
Hapa kuna pia mulahadha kuwa Sheikh Abdullah ametaja kuwa amekufa mwaka 1334, lakini nyaraka nyingi ikiwemo Said Abul Hasan Jamalulaili katika tarjama ya kitabu cha Tahara kutoka Minhaji, vile vile katika nyaraka nyingi Said Abul Hasan ametaja kuwa Sheikh Ahmad bin Salmin amekufa mwaka 1324. Na hapa tunapata kipengele kwa nini tutangulize kauli ya Said Abul Hasan na Sheikh Abdullah Saleh tumrejeshe nyuma, kwa sababu Sheikh Abdullah Saleh yeye mwenyewe amekiri kuwa amenukuu mambo mengi kutoka kwa Said Abul Hasan.
Oh, naam, naam, naam.
Kwa hiyo kwa mizania, ikiwa jambo kataja Said Abul Hasan na kataja Sheikh Abdullah, basi ila Said Abul Hasan linapewa nguvu zaidi, kwa sababu huyu kanukuu kwa huyu.
Linakuwa na nguvu zaidi.
Kwa hiyo huenda tu itakuwa ni kosa la chapa, lakini mwaka aliokufa ni mwaka 1324.
Ndio.
Tukikadiria tu kwa miaka mingi, kama kaishi mfano miaka 90, kwa hiyo alizaliwa 1234 takriban.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo habari yake. Na kitu kingine ambacho kimetajwa kuwa alipokuwa yeye huyu bwana ni kadhi huko Mashamba, safari moja alimtuma mtu akamwandikia swala gumu sana, akamtuma aende mjini kwa Habib Ahmad, akamuuliza swali ile, na ikiwa Habib Ahmad atamwambia kuwa nenda uje kuchukua jawabu, amwambie la, mimi nimeambiwa jawabu nichukue leo leo, asubiri pale pale.
Sirudi mpaka mpewe jawabu.
Na hili ilikuwa ni kumtizama Habib Ahmad upeo wake wa ilmu.
Tayeb.
Yule bwana alipofika pale akampa ile swala Habib Ahmad, Habib Ahmad akamjibu pale pale akarudi. Kwa hiyo Sheikh Ahmad bin Salmin akakiri kwa kweli Habib Ahmad ni mwanachuoni, na Sheikh Abdullah amesema sentence, amesema tumempa kichwa, maana tumekubali kwa huyu bwana ni katika.
Ni gwiji, gwiji, lugha zaidi ni gwiji. Tayeb, tayeb.
Kwa hiyo hichi ndo kisa tu kilichoelezwa cha huyu bwana Sheikh Ahmad bin Salmin.
Na na
Ama wanafunzi wake huyu bwana wa kwanza ni Said Hassan bin Muhammad Jamalulaili. Huyu bwana ni katika mabwana wakubwa wa hapa Unguja, ambaye yeye huyu bwana ni Mngazija, na Jamalulaili wengi wametoka Ngazija isipokuwa wale Jamalulaili waliotoka Barawa. Kuna Jamalulaili waliotoka Barawa na kuna hawa Jamalulaili waliotoka Ngazija. Na asili ya Jamalulaili wao walifikia Pate, kisha kutoka Pate wakahamia wengine wakaenda Komoro na wengine wakabakia huko huko Kenya, sehemu za Kenya. Kwa hiyo huyu Said Hassan bin Muhammad Jamalulaili yeye kazaliwa Sujini.
Msujini.
Sujini kazaliwa Komoro Ngazija, kisha baba yake akamleta hapa Unguja hali ya kuwa bado yeye ni mdogo.
Kwa hiyo akaja hapa akasoma kwa mashekhe. Shekhe wake wa kwanza ni baba yake mwenyewe, alisoma kwake. Kisha alisoma kwa shekhe mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sharif Abdullah Al-Mahdi Al-Barawi, ambaye huyu ndo imamu wa mwanzo kabisa msikiti Gofu. Huyu ndo imamu wa kwanza wa msikiti Gofu. Alisoma vile vile Said Hassan kwa Sheikh Ali bin Khamis Al-Barwani, ambaye huyu tutakuja kumtaja baadaye katika maulama wakubwa. Kisha alisoma vile vile kwa Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi. Alisoma vile vile kwa mashekhe wa Kiibadhi, Sheikh Yahya bin Khalfan Al-Kharusi, Sheikh Muhammad bin Suleiman Al-Mundhiri, ambaye huyu alikuwa ni katika makadhi wakubwa na mtu mzima sana wa katika zama za Said Barghash.
Unajua Sheikh Mustafa, hapa hapa tunapozungumza tunaona kuna mashehe Mwenyezi Mungu aliwapa umri mrefu na kuna mashehe maana hapa hapa ndo nikasema ikiwa mtizamaji wetu anakisikiliza hiki kipindi na anaweka katika mizani, na ni bahati kwamba anaweza kukisikiliza hata mara 10 akiwa ameshaki download.
Naam. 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 Naam.
Unamkuta Sheikh Ali bin Khamisi tutapokuja kumsoma kapata umri mdogo, lakini kasoma umri ule, kasomesha na kafanya kishindo cha kweli kweli.
Naam. Naam. Kasomesha. Naam.
Kwa hivyo ndo kama hivyo ulivyosema kwamba mtizamaji wetu au watizamaji wetu wawe wanajaribu kusikiliza na kupima na kuhoji, kwa sababu sisi kipindi tukishakipeleka katika YouTube na ndo kiko tunakwenda nacho moja kwa moja, tunapitia kutizama watu wanatuambia nini.
Naam.
Sisi hatupendi like, tunapenda comments. Ukitupa comments kwa vyovyote vile, iwe nzuri iwe mbaya, positive negative, kwetu ndio inatusaidia na tunafahamu, na hatumaanishi sisi kwamba tunachokizungumza ndicho tunakwenda sawa.
Naam.
Kuna maeneo tunateleza. Kwa hivyo wakiwa wanatupa watu watazamaji wajitahidi sana, kwa sababu unakuta kipindi zimekuja like 10 lakini comment moja tu na comment nyingine mashaallah. Sasa hapa inakuwa haitupi raghba kwamba kweli kipindi kimetizama. Tunaona kipindi kimetizama watu 156 lakini hakuna mtu alosema chochote. Unajua, hapa nitakupa kisa kimoja tu kidogo. Mtu na mwanawe, mtu na mwanawe. Yule mwana matata anamtukana shangazi yake. Watu wote wanamwonea huruma yule shangazi, lakini siku shangazi alipofariki alilia sana. Watu wakasema analia nini huyu leo, sio awe na furaha.
Naam.
Najua alisema jambo moja tu tena dogo likawachekesha watu kwamba nakosa kumtukana. Alikuwa akitukana. Sasa tunachokizungumza kwamba sisi hata kwamba mtu akatuambia anavyoona yeye sivyo tulivyoeleza sisi, ni faida ya hichi kipindi na tunatamani tuone hiyo.
Naam.
Kwa hivyo nasisitiza kila mara kwamba tupate comment, tupate mawazo.
Naam.
Tuendelee sasa.
Naam. Kwa hiyo hao ndo mashekhe zake Said Hassan, lakini vile vile na mmoja katika mashekhe zake ni huyu bwana Sheikh Ahmad bin Salmin. Huyu Said Hassan kwanza alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa ni mwanachuoni faqih mwenye kufahamu sheria sana, na alikuwa amebobea katika sheria na alikuwa ni mtu mwenye ghira na sheria. Alikuwa ni mtu kwanza anaonekana tabia yake alikuwa mkali, na hili tutakuja kuona ikiwa mtu atapata kuvipitia vitabu vyake.
Oh. Ndio.
Huyu bwana alikuwa na darasa akisomesha msikiti wa Vuga ambaye kwa sasa unajulikana msikiti wa Mbae, msikiti wa Mbae, na umesoma kwake wengi ambayo tutakuja baadaye kuwaona akiwemo Sheikh Abdullah Bakathiri na wengineo katika watoto wake.
Mbaya. Tayeb. Na. Na.
Said Ali pia amesoma kwake. Huyu bwana vitabu alivyotunga, ana vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Al-Marsumatul Ainiya. Hichi kitabu kakiandika katika kuelezea nasaba ya Al-Jamalil na ukoo wa Al-Jamalil waliokuwepo huko Afrika Mashariki. Kwa hiyo hicho kitabu ni cha mkono, hakijawahi kuchapishwa bado. Kitabu chake chingine, hivi viwili vingine vimeambatana pamoja, vimekuja moja kikafuata chingine. Kitabu cha mwanzo kinaitwa Al-Ajwibatu Shamila liraddi ala al-Mutaati al-Ankihati al-Batila. Kitabu hichi alikiandika hata nani Sheikh Abdullah Saleh ameeleza maelezo haya. Alikiandika kumrudi Sheikh Abdullah bin Wazir.
Na gwiji hilo nalo.
Na naam, Sheikh Abdullah bin Wazir katika maelezo huwa aliozesha watoto watatu wa kisharifu.
Na
Aliwaozesha na waume ambao si kufu yao.
na Tayib,
Kwa hiyo Said Hassan akatunga kitabu ambaye haya ni masala ya kifiqhi.
ndio
Akatunga kitabu kumrudi kwa kumtoa Sheikh Abdullah bin Wazir kwa kumweleza sheria na madhhabu Shafi'i ilivyo.
Sheikh Abdullah bin Wazir.
Sheikh Abdullah bin Wazir baada ya kitabu kile kukipata akatoa kauli kumtia, tunaweza kusema dosari au neno kuhusu Imamu Nawawi. Said Hassan akaandika kitabu chingine cha pili, As-Saiful Wafi fi Unuqi liman ta'arada ala Imam Nawawi.
Cha pili. Allahu Akbar.
Akaandika kitabu hicho akamweleza nafasi ya Imam Nawawi ilivyo na mambo mengi na mahoja na madalili na mambo mengine. Kwa hiyo hapa inaonekana namna gani huyu Said Hassan alikuwa na ghira na alikuwa ni mtu mwenye tabia ukali na hapendi katika masala ya dini kufanywa jambo bila kufuatwa sheria. Huyu Said Hassan, na ndio vitabu vyake viwili vipo hivyo, vitatu vyote hivi vipo, ambapo mtu akivipitia sasa kwanza ataona hapa pia ni jambo la kujiuliza sana. Wakati ule kuna uhaba wa vitabu, wakati ule tabu kuvipata vitabu, lakini namna gani amenukuu ibara kutoka katika vitabu vikubwa kabisa katika madhhabi Shafi'i, kanukuu huku, kanukuu huku, kanukuu huku.
Ndio, ndio.
Sasa haya yote ni kuonyesha namna gani watu wa zamani walikuwa na ihtimamu ya kusoma na kufuatilia yale wanayoyasoma.
Tayib.
Kwa hiyo huyu Said Hassan ana vitabu hivyo vitatu na ana wanafunzi wengi ambao tutakuja kuwataja baadaye. Tutakapomtaja mtu akiwa ni shekhe wake Said Hassan tutamsikia huko. Na huyu bwana amefariki siku ya Jumapili tarehe 18 Rabiul Akhir 1322 na amezikwa katika makaburi ya Wangazija ya zamani, ambaye hii ndo sentensi aliyoitumia Sheikh Burhan Mkelle katika kumtaja huyu bwana kuwa amezikwa hapo.
Tayib. Unajua hawa watu wa kabila hii walikuwa na viunga vyao vitatu.
Naam. Naam. Naam.
Kimoja kikiita kiunga kikubwa ambacho ni wengi walozikwa hapa, hichi kiwanja cha tumbaku, na sasa hivi ndo kiwanja cha mpira pale, na magharibi yake ndio kulikuwa vile vile kiunga cha Waarabu, ndio alipozikwa Sheikh Muhsin bin Ali Barwani.
Cha mpira.
Kwa hivyo hicho ni kiunga chao cha kwanza, na wamezikwa wengi hapa.
Naam.
Cha pili, unachukua njia hii unakuja zako mpaka Raha Leo, ukikata huku unakuja Michenzani, ukikata huku unakwenda zako Kariakoo Kijangwani.
Naam. Naam.
Sasa pale penye transformer na Mchina Tambi pale ndo yalikuwa makaburi madogo akiaita ya hao Wangazija.
Wangazija.
Halafu ukivuka barabara upande wa pili kwenye elimu mbadala, yale ni makaburi yao namba 3. Sasa wao walikuwa kwamba wengi wamestakimu, wameishi mjini. Kwa hivyo anofariki kutokea Funguni anakuja hapa Raha Leo, wanofariki kutoka hapa Mkunazini hapa wanakuja hichi kidogo, wanofariki huku Shangani, Kisimajongo wanakuja hapa. Kwa hivyo wengi walizikwa, hasa wale mashehe wakubwa hapa katika kiunga kikubwa, wakiita kiunga kikubwa. Tayib, naam.
Kwa hiyo huyu bwana ndo kazikwa hapo, na huyu bwana alikuwa na watoto ambao walikujulikana, watoto watatu wa kiume, Muhammad ambaye ndo alikuwa mkubwa wao, na Ali na Ahmad.
Naam. Tayib.
Huyu Ali na Ahmad wameshtahar kwa ilmu na walikuwa na darasa au msikiti huo huo kama alivyosema Sheikh Abdullah, kwa watoto wake pia walishika hapo darasa.
Naam.
Hapa ni Said Ali na Said Ahmad ambao walijulikana kwa ilmu na kuwa walikuwa wakisomesha. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi wa kwanza wa Sheikh Ahmad bin Salmin. Naam.
Tayib. Unajua umeutaja huu msikiti, msikiti wa Vuga ambao ni msikiti ambao Sheikh Mande alojenga msikiti Mande alimjengea, huyu ni rafiki yake.
Naam.
Sasa hapa ndio kila wakati tunakwenda tunaona mapenzi ya watu waliokuwa nao. Watu hawajakuwa haya madhehebu yakiwapelekea wagombane, kila walipokuwa walikuwa pamoja.
Naam.
Yeye kajenga msikiti Mambe, lakini alikuwa anajua kwamba pale Vuga pale kuna jamaa ambao kunahitajika chuo, na huyu ni mwalimu na huyu ni msomi.
Naam.
Kwa hivyo akafanya akajenga msikiti, basi na nyie someshe. Sasa tizama, si sadaka tu kwamba ile sadaka tijari, lakini vile vile kampendezea rafiki yake, ni rafiki yake.
Naam.
Sasa hapa ndio hiyo nasema maingiliano, interaction ya maibadhi na Sunni haijakuwa na migongano yoyote, na alhamdulillah tunaendelea hivyo hivyo, hamna migongano, ila tu kuna watu fahamu zao ndogo ndio wanakuja wanapindisha pindisha mambo.
Naam. Naam. Naam.
Na tuendelee.
Kwa hiyo huyo ni mwanafunzi wa kwanza wa Said Sheikh Ahmed ambaye ni Said Hassan bin Muhammad Jamalilail.
Ndio.
Mwanafunzi mwingine ambaye ni mwenzake ni Sheikh Abdullah bin Wazir Msujini, ambaye huyu bwana vile vile kazaliwa Msujini, kisha kaja Unguja hali ya kuwa kashaanza kusoma kule Ngazija.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu Said Hassan na Sheikh Abdullah bin Wazir wametokea sehemu moja na wamejulikanwa zaidi pale alipotokea hii migongano katika haya masala tuliyozungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana baada ya kusoma kule Ngazija akaja Unguja hapa na akaanza kusoma kwa wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani, ambaye mmoja ni Sheikh Fadhl bin Ali, alisoma kwake sana, Mbangwa huyu, mwingine Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi na mwingine vile vile Sheikh Ahmad bin Salmin, ambaye huyu tofauti na Said Hassan. Said Hassan kasoma kwa wengi na kasoma kwa mashekhe wa Kiibadhi vile vile, ambaye Sheikh Abdullah bin Waziri haikutajwa hivyo katika habari zake. Huyu bwana alisoma na akatokea kuwa ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa, alikuwa hodari, alikuwa ni mwanachuoni, na yeye alikuwa na darasa msikiti wa Kibokoni, ambayo ukijulikanwa kwa msikiti wa Chale.
Chale. Wengine wameuandika kwa kizungu Chali, lakini Chale.
Chale
Na sasa hivi wanaita msikiti wa Bekara Songa Mbele, maanake wamekabiliana msikiti na Bekara Songa Mbele.
na Deka.
Tayib.
Kwa hiyo huyu bwana pamoja na kuwa alikuwa ni mwanachuoni na akasoma, alikuwa karibu sana na uongozi au ufalme, ambaye yeye ndio mwanachuoni pekee kwa wakati ule aliyeshika nafasi ya umufti, kwa sababu ilikuwa hakuna umufti.
Oh, mufti.
Lakini huyu bwana alitawalishwa akawa mufti, na ikawa mambo yote ya wakfu na nini iko chini yake. Hata Sheikh Abdullah Saleh katika sentensi kule anasema mambo ya kujenga na kuvunja ilikuwa mikononi mwake huyu Sheikh Abdullah bin Wazir. Na haya yalikuwa zaidi katika wakati wa Said Ali bin Said. Wakati wake ndio alikuwa yuko karibu sana na yule mfalme mpaka akamfanya kuwa ndo mufti. Lakini alipokuja Said Hamid bin Thuwaini, aliposhika yeye ufalme, basi alimuondosha hapo Unguja, akamuondosha akamfukuza hasa, ikabidi akaenda zake Ngazija.
Ndio. Ndio.
Sheikh Abdullah bin Waziri akabakia Ngazija mpaka alipokufa Said Hamid bin Thuwaini. Sasa hapa pia kuna fatra ambayo aliyokaa Ngazija haijulikani habari zake, alifanya nini, kulikuwa na nini kule, hakuna habari zake, isipokuwa baada ya kufa Said Hamid bin Thuwaini, aliporudi, alipoingia katika ufalme Said Humud bin Muhammad, akarudi Sheikh Abdullah bin Waziri. Lakini wakati huo tena haikusikika kwamba alishika nafasi, isipokuwa yeye wakati wa Said Barghash alikuwa ni wakili, na yeye alikuwa akijulikanwa katika masala ya mahakama, alikuwa ni wakili akitegemewa sana. Hata katika gazeti, na hili pia tutaendelea kusifu magazeti, katika gazeti la mwaka 1924, katika gazeti za official gazeti ambayo inaonyesha katika kila gazeti kulikuwa na sehemu ya fukahiyati, kama ni vichekesho, kama burudani, ambayo ilikuwa inaelezwa visa vya maulama tofauti. Kwa hiyo katika gazeti lile la 1924 imeelezwa kuwa mwaka 1302, wakati ambapo Sheikh Abdullah bin Waziri yeye alikuwa ni wakili, palitokea kesi, akawa yeye ni wakili wa upande wa pili, kesi iliyokuwa dhidi ya Said Bakri Shatiri. Na Said Bakri Shatiri kama ilivyoelezwa pale, alikuwa ni mtu anajulikana kuwa alikuwa na jawabu ya kumnyamazisha mtu.
Na kesi ile ilikuwa baina yake yeye na watoto wa ammi zake, jamaa zake. Kwa hiyo Sheikh Abdullah bin Waziri ndo akawa upande wa wale jamaa zake. Yale malumbano yalikuwa mbele ya Said Barghash mfalme, yakaendelea mpaka yule Said Bakr akaona kuwa huyu bwana anataka kunishinda mie, au kwa upande mmoja akashanishinda.
Mfalme.
Akamwambia hebu ngoja Sheikh Abdullah. Akamwambia Sheikh Abdullah, unajua sisi tunakuheshimu sana, ushafahamu bana, na wewe ni mwanachuoni, wewe hivi na hivi, lakini naona ajabu, badala ya wewe ukafanya kazi zenu za asili ukazifanya, unakuja hapa kutia fitna zaidi baina yangu na baina ya watoto ami yangu, inahusu nini?
Na
Wewe si bora ukafanye kazi kama wanavyofanya wenzako?
Kama ndugu zako na wazee wako.
Naam. Sheikh Abdullah akamwambia kazi gani hiyo? Hiyo kazi yetu sisi ni kazi gani? Akamwambia ndio kazi yenu kule, mnakaa kwa wafanyabiashara wa Kimarekani, mnatoa magamba ya sandarusi, na wewe nenda kafanye kule.
Huku yawache.
Yawacha haya, si kazi yako hii. Said Barghash kusikia vile akacheka mpaka akaanguka chini.
Allahu Akbar.
Akaambia bwana we ondokeni, siku nyingine mtakuja. Leo naona kama mmekuja kufanya vichekesho, mzaha tu hapa.
Mzaha.
Akawatoa akawapangia tena siku nyingine. Kwa hiyo inaonyesha kwa namna gani Sheikh Abdullah alikuwa ni hodari katika uwakili na akifahamu sheria kwa uzuri, na ni mwanachuoni mkubwa ambaye yeye pia akapata wanafunzi.
Ndio. Maana wanafunzi wake naye ukiwatizama unaona kwamba huyu mtu alikuwa gwiji.
Na naam.
Tayib, naam, naam.
Kwa hiyo huyu bwana Sheikh Abdullah akaendelea kuishi hapa Unguja na amefariki mwaka mmoja na mwenzake, isipokuwa Sheikh Abdullah bin Waziri katangulia. Yeye amefariki tarehe mosi mfungo 6 1322, na Said Hassan kule tumesema amefariki tarehe 18 Rabiul Akhir mfungo 7.
Naam.
Kwa hiyo wamepishana mwezi na siku 17 takriban ndio walizopishana.
Mwezi tu.
Kwa hiyo walifariki Sheikh Abdullah bin Waziri na yeye kazikwa katika makaburi hayo hayo, na kaacha wanafunzi ambao tutakuja kuwataja huko mbele. Wanafunzi wengine wa Sheikh Ahmad bin Salmin ni wawili waliobakia. Mmoja ni Sheikh Salim bin Said Ashihebi, ambaye huyo tutakuja kumweleza kwa urefu zaidi tutakapotaja wanafunzi wa Sheikh Abdullah Bakathiri, kwa sababu japokuwa amesoma kwa Sheikh Ahmad bin Salmini, lakini amesoma zaidi kwa Sheikh Abdullah Bakathiri, kwa tutakuja kumtaja.
Tayeb.
Mwingine ni Sheikh Said bin Muhammad Dahman, ambaye yeye huyu vile vile tutakuja kumtaja kwa urefu katika wanafunzi wa Habib Ahmad, kwa sababu ndo kashtahar zaidi katika wanafunzi wa Habib Ahmad.
Tayeb.
Kwa hiyo tutakuja kumweleza kwa urefu zaidi. Kwa hiyo hapa tumetosheka wanafunzi wa Sheikh Ahmad bin Salmini, pamoja na kuwa wako wengi, wawili ndo tumewaeleza kwa urefu, ambaye hawa walikuwa ni akran, ambao wamesoma kwa shekhe mmoja, wametokea mji mmoja, wamefariki mwaka mmoja. Ambaye hapa sasa maneno ya Sheikh Abdullah Saleh, yeye kule alipomweleza Sheikh Abdullah Bakathiri pamoja na Habib Ahmad kwa watu wanayopendana hufa pamoja.
Pamoja.
Sasa sijui hapa tutasema vipi? Walikuwa wakipendana sana mpaka ikatokea sudfa, wamekufa mwaka mmoja na wamezikwa makaburi hayo hayo pamoja na wametokea kijiji kimoja. Hapo tena Allahu aalam, sijui tuseme nini.
Haya mambo yanatokea.
Na
Kuna mwalimu mmoja wa chuoni, yeye amefariki alfajiri, mkewe sio kwamba aliomboleza wala nini, ndani ya masikitiko yeye amefariki adhuhuri. Kwa hivyo wote wakazikwa kwa siku moja.
Siku moja.
Yanatokea kwamba yale mapenzi na ule kuwa pamoja, na Mwenyezi Mungu huwa anawachukua kwa pamoja, asiathirike mmoja pakubwa.
Na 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 na
Tayib. Naam. Sasa hapa tulipofika, naona tunapata mambo ambayo si ya kawaida.
na na
Unapomsoma Sheikh Abdullah bin Waziri unamkuta kwamba ni mtu ambaye sheria alikamatana nayo.
na na
Sasa kuna kitu kimoja ambacho sijui wenzetu wengine wanaona kwamba siku hizi unaambiwa mtu anafanya takhasus, yani kasoma chuo kikuu, lakini baada ya kumaliza ile shahada ya kwanza anataka kwenda nyingine, anaambiwa kafanya takhasus.
Naam.
Sasa hapa tumewaona mashekhe wengine Takhasusi yao alikwenda zaidi katika sheria.
Sheria, naam.
Tukaona wengine zaidi walizama katika fiqh.
Fiqh, naam.
Tukaona wengine wakazama zaidi katika hadithi. Sasa unajiuliza, hapa ndio jambo jingine ambalo kubwa unajiuliza, walijipeleka pelekaje ikawa hivi kwa nyakati zile?
Naam.
Kwa sababu hizi nyakati hizi unafahamu, lakini saa zote tunakosa jambo.
Naam.
Kuna jambo moja vile vile unakuwa unataja hapa, unatuambia Rabiul Awwal, Awal ni moja, alafu tena huku unakuja unatuambia mfungo sita, sijui ushafahamu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hapa vile vile watu wanahangaika, lakini nilibahatika na mimi swala lilikuwa linanitanza Said Mohamed Bidhi, siku moja nilimuuliza yanakuwaje haya, kwa sababu sisi tunachukua kwamba tukimaliza Ramadhani ndo 12 tunaanza Shawali mfungo mosi.
Naam. Funguo mosi. Naam.
Akaniambia ule mfungo mosi sisi tunasema sivyo, maanake ni mfunguo wa kwanza baada ya kutoka Ramadhani, alafu mfunguo wa pili, mfunguo wa tatu ndo Dhulhijja pale, mfunguo wa nne.
Ramadhani, naam. Funguo pili. Naam.
Lakini pale tukiingia mfunguo wa nne ndo tunaanza moja Muharram.
Naam, Kiarabu.
Ndo akajaribu kufahamisha, ndipo na mimi nikafahamu. Kwa hivyo na watazamaji wetu na wengine wanakuwa wanazipata katika njia ya audio, tutasema wasikilizaji wetu, anaposema ustadhi hapa mfungo ni mfunguo, usibabaike.
Naam.
Maana sasa hivi kasema Rabiul Awwal ni mfunguo wa sita, yani kutoka tumemaliza Ramadhani, sasa tunataka kumaliza kipindi na siku zinakwenda, na leo ndo tumeshaingia 15 Rajab.
Funguo sita, naam. Ramadhani. Naam. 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 Naam.
Kuna kitu kidogo umetuandalia katika hii Rajab au tutaendelea na hawa mashekhe?
Kwa Rajab tutaendelea na hawa hawa kwa sababu tuna kipindi cha Miraji tunaendelea nacho pembeni, lakini kwa upande wetu sisi tutaendelea nao hawa hawa, tutasubiria Ramadhani ndio kuwa na kitu kipya inshallah, aina yake ambayo tutaweka hawa maulama pembeni kwa muda.
Ndio, ndio, naam. Kipindi cha aina yake. Ndio.
Ramadhani tutaendelea na kitu kipya, kisha kuanzia Shawwal tena tutaendelea kama kawaida inshallah.
Na hiyo Ramadhani itakuwa vipi? Kila siku au?
Takriban tunategemea Mwenyezi Mungu akijalia kheri na salama na afya, tutakuwa na kipindi kila siku.
Na na tayib, tayib.
Hayo tena yote tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio atupe taufiki na ikhlasi na kabuli, na inshallah tutaweza kufanikisha inshallah.
Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na wapenzi watazamaji, hichi kilikuwa ni kipindi namba 10 na tunamshukuru Allah. Si rahisi kuweza kufika kipindi namba 10 na ambayo ni tarehe hii, si fiqhi, ni tarehe, na hakuna somo ambalo watu walikuwa wanaliona ni rahisi, lakini hakuna somo lilikuwa ni gumu kama ni tarehe, kwa sababu tarehe unapozikosea ile miaka, basi inakuwa yale maelezo yako yote yanakuwa sivyo.
Naam. Naam.
Na leo katika somo la tarehe, wale waliokuwa wakikimbia hisabu, basi sasa somo la tarehe lina hesabu, na wewe unafanya hesabu unaona kasoro namna ilivyotokea.
Naam. Naam. Naam.
Maana saa nyingine kama mmoja anaambiwa kazaliwa tarehe fulani, lakini sasa hivi umri wake fulani.
Naam.
Sasa ule umri wake baada ya kuwa miaka 23 anaonekana umri wake miaka 10.
Naam.
Unaona?
Naam.
Sasa mtu kafanya hesabu pale pale amefahamu. Ustadh Sheikh Mustafa Iqbal Sameja, nakushukuru sana katika hivi vipindi ambavyo mimi muulizaji napata faida, watazamaji wanapata faida, na unatufanya kila unapozungumza kutuchukua na sisi kupitia hapa na pale ili kuweza kufahamu zaidi.
Naam. Naam.
Na huwezi kutizama kipindi hichi mara moja ukasema unafahamu, ni lazima ukirudie. Nakushukuru, nasema asante sana.
Naam. Jazakumullah khair.
Katika kamera namshukuru Maliki vile vile. Tunakuwa naye mwanzo mpaka mwisho katika studio yetu hii ndogo, na anaongoza hichi kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal. Tunakuomba usiache kuwa pamoja na sisi na usiache kutuambia lolote ulitakalo kulisema, uko huru. Basi hadi mara nyingine tena, nakuaga nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.